Tukio la kwanza ni katika kijiji cha Isangu, kata ya Muze, ambapo familia ya mzee Ngusa imepoteza watu wawili, akiwapo msichana mwenye umri wa miaka 26 na mtoto mwenye umri wa miaka 7 baada ya kufukiwa na mawe na matope yaliyopita kutokea mlimani majira ya usiku wakiwa wamelala, ili hali mvua ikiwa inanyesha.
Tulianza kusikia muungulumo, mara ghafla yale maji yakatokea kule akiwa amebeba magogo na mchanga juu uliochanganyikana na matope. Tulivyofuatilia ndo tukakuta kuna familia ya mzee Ilindilo iliyoathirika. Kulikuwa na nyumba tano, zote zimesombwa na maji, na wale watu wa pale kuna wengine walioasiliwa tukakuta wameshafariki kabisa, ndo tukawa tunafanya kazi ya kuwaokoa.
Kama tetemeko linakuja di, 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 di. Kila huyo sasa akawa anainuka anaacha shuka pale pale, anatimuka anakimbia. Yaani kwa sambaa wengine sasa wakazidiwa yale manani matope yale ya mto ambao unaelekea wakaanguka.
Mbuzi wengine hawakuweza kupatikana na kuku wote walikuwa wameshafunikwa na tope. Hata makazi yake yote yameshafunikwa, yani huwezi ukakuta kwamba palikuwa makazi, ni tope tu ndio linaloonekana.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Chirukile amefika kwenye eneo hilo na kujionea hali halisi ilivyo, huku akitoa tahadhari kwa wakazi wa eneo hilo hatarishi kuhama mara moja, ambapo pia hekari kadhaa za mazao pia zimeteketea.
Niwaombe niwatake wananchi wanaoishi karibu na Ziwa Rukwa wahame. Hali hii wataalamu wanatuambia mvua zitaendelea kunyesha mpaka mwezi wa 5. Na huku kwetu ndio masika hajaanza, sio? Masika bado haijaanza huku kwetu. Lakini kwa wale ambao mazao yao yameshakomaa mashambani wayavune. Tuwaombe wasamaria wema ambao wanaweza kutukimbilia watukimbilie, kwa sababu si hawa tu. Jana kwenye kata ya Kapenta nyumba zaidi ya 38 zimeanguka kutokana na mvua iliyonyesha jana majira ya saa 1 ikiwa na upepo mkali. Na pale shule ya msingi Kaoze vyumba vitatu vya madarasa pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu vyote viliezuliwa.
Sami Kisika, Azam News.